Mimi ni msaidizi wako wa AI. Nawezaje kukusaidia leo?
Habari yako, mimi nagombea urais mwaka huu, naomba nipe hotuba nzuri ya kuwashawishi raia wangu wapate kunichagua kuwa kama kiongozi wao au rais ajaye.
Ndugu wananchi, napenda kuchukua nafasi hii kuwaalika kushiriki katika safari ya matumaini na mabadiliko kwa taifa letu. Mimi, jina lako, ninasimama mbele yenu leo nikiwa na dhamira safi ya kuleta maendeleo na ustawi kwa Watanzania wote. Katika zama za changamoto na fursa, nahitaji msaada wenu ili kutimiza ndoto ya taifa lenye mustakabali mzuri kwa vizazi vijavyo. Uongozi wangu utazingatia mambo yafuatayo. Moja, elimu kwa wote. Ninaamini katika umuhimu wa elimu bora na nafuu kwa kila mtoto wa Kitanzania. Tutahakikisha kwamba shule zetu zimeundwa vizuri na walimu wanapatiwa mafunzo bora ili kuandaa wataalamu wa baadaye. Mbili, afya bora. Tutaboresha huduma za afya kwa kuhakikisha zahanati na hospitali zinapatiwa vifaa vya kisasa na wahudumu wa afya wanapewa motisha ya kufanya kazi zao kwa uadilifu na bidii. Tatu, ajira na ujasiriamali. Nitahamasisha ujasiriamali na kuanzisha fursa mpya za ajira haswa kwa vijana. Tukishirikiana, tutajenga mazingira yanayoruhusu biashara ndogo na za kati kukua na kutanuka. Nne, utawala bora na uwajibikaji. Ninaahidi kuimarisha utawala bora, kupambana na rushwa na kuhakikisha kuwa fedha za umma zinatumika kwa faida ya wote. Tano, huduma za maji na nishati. Kwa pamoja tutahakikisha kuwa huduma za maji safi na umeme zinapatikana kwa kila kaya ili kuinua kiwango cha maisha. Nawaahidi kuwa serikali yangu itakuwa sikivu kwa matakwa yenu. Nia yangu ni kuunganisha nguvu zetu katika kujenga jamii yenye usawa na haki. Ninawaomba mpate kuniamini na kunichagua kuwa rais wenu ili tusonge mbele kwa pamoja kwa ustawi wa taifa letu.
Mambo vipi Tanzania, mambo vipi East Africa, worldwide. Mimi naitwa Gadizo na hii ni Global TV. Leo tumekutana na moja kati ya vijana ambao wao wameamua kutengeneza artificial intelligence ya kwao kutoka hapa hapa Tanzania. Tumezoea kuziona hizi AI kutoka mataifa makubwa kama Marekani, lakini pia China. Leo ni fursa kubwa sana kuwatambulisha vijana hawa ambao wao wametengeneza AI ya kwao kabisa. Leo tutafahamu vitu vingi sana, namna gani ambavyo wameweza kama vijana wa Kitanzania kuweza kufanikisha zoezi hili kubwa kabisa. Nipo na moja kati ya dada ambaye atajitambulisha yeye ni nani, lakini ni moja kati ya watu ambao wamehusika kwenye utengenezaji wa hii AI. Dada, habari yako?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Yvonne Constantine, ni mwenyeji wa Moshi na ni katibu mtendaji wa Nobstad Intelligence. Si mfanyabiashara, mwanamuziki, mtu ambaye ana shida mbalimbali za kiafya, kwa mfano ambaye hawezi kuona, katika mambo mbalimbali. Inaweza kusaidia katika kujibu maswali, kufanya biashara, kutengeneza vitabu na services nyingine nyingi ambazo zipo, ambazo pia tutazielezea hapo baadaye.
Okay. Umezungumzia pia mtu ambaye anaumwa au vipi mgonjwa, hii mfumo wa AI kwa maana Nobe Study Intelligence inaweza kumsaidia. Inaweza kumsaidia vipi?
Kwa mtu ambaye ni mgonjwa, kama nilivyoongea hapo mwanzo kwamba ni mtu kama ambaye ana uoni hafifu au hawezi kuona, hii Nobstad Intelligence inaweza kumsaidia katika kumwelekeza, labda anataka kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Mtu huyo anaweza akapata usaidizi fulani hapo mwanzoni, like ukamsaidia katika simu yake, ukaweza kumsetia kwamba nataka kutokea hapa labda kuelekea barabarani. Lakini kama tunavyoona kwamba mtu huyo hana uwezo wa kuona. Kwa hiyo utakapomsetia pale, kinachohitajika tu ni intaneti. Kwa hiyo utakapomsetia pale ukawasha mobile data yako, utamshikisha ile simu, na atakapokuwa anaanza kutoka sasa, atakuwa anasikia kabisa sauti kwamba ile kamera inavyoonyesha mbele, kuna mtu, huu mfumo wa robotics utakuwa unamuelekeza kwamba hapa mbele yako kuna mlango, labda fungua ukitoka. Kwa namna hiyo inaweza kumsaidia kujiepusha na madhara mbalimbali ambayo anaweza kukutana nayo njiani, hivyo na kuweza kumfikisha sehemu sahihi anapotaka kufika. Na huo mfumo, hiyo service inaitwa Nobe Vision, ipo moja kati ya services zetu ndani ya mfumo wetu wa AI.
Okay. Kitu gani kingine ambacho kipo unaweza kukielezea vizuri?
Kama pia nilivyotoka kuelezea hapo mwanzoni kwamba hatujakaa sana kielimu au kuwasaidia tu watu hawa kuuliza swali kama mifumo mingine ya AI iliyopo. Kuna vipengele vingine ambavyo vinaweza kuwasaidia mwanamuziki au mtu ambaye anapenda kurekodi mwenyewe labda anavyotaka kuimba. Kuna service kama hizo audio tuning, kwamba mtu anaweza akajaribu kuimba, lakini labda sauti yangu mimi ikawa labda ni kubwa au ina pitch fulani ambayo haieleweki. Kwa mfumo wetu unaweza kumsaidia kuitengeneza au kuirejesha ile sauti iwe katika mfumo ambao unaeleweka kwa namna fulani. Pia kwa upande wa wafanyabiashara, kuna ukijiunga katika community kwenye kampuni hii ya Nobstudy, unaweza ukawa na uwezo wa kuuza bidhaa zako mbalimbali. Kama inaweza ikawa ni vitabu, inaweza ikawa ni vitu mbalimbali, unaweza ukaviuza. Pia inaweza hata kukusaidia nyumbani mwenyewe, labda unataka kupika lakini hujui namna ya kupika. Njia hizo inaweza kusaidia kwa namna gani? Labda mtu anaweza akataka achukue video moja kwa moja kutoka YouTube. Tumezoea kawaida ukiingia YouTube utakutana hata na zile ads mbalimbali ambazo zinakera. Ila ukiingia moja kwa moja kwenye Nobstudy ndio unaweza kupata video zile direct from website ya YouTube. Lakini pale sasa ukiwa umeingia pale itakuletea labda namna ya kupika labda ugali. Pale itakuletea zile video moja kwa moja bila kukuletea zile ads ambazo zinasumbua kwa namna hiyo. Ila pia unaweza ukatengeneza presentations mbalimbali, unaweza kutengeneza form mbalimbali ili kukusanya taarifa na vitu vingine vingi pia ambavyo vipo katika services mbalimbali. Kwa hiyo ni kitu kizuri kweli ambacho mtu akiweza kuamua kuexplore anaweza akajifunza kwa upana zaidi na kuongeza ujuzi wake na pia kumsaidia katika mambo yake ya kawaida ya kila siku katika shughuli zake mbalimbali.
Okay, umegusia pia swala la wasanii, kwa maana mtu anaweza akawa na kipaji cha kuimba lakini sauti yake kama ina mashaka hivi, lakini kupitia kampuni yako ya Noble Intelligence anaweza akawa mwimbaji mzuri sana. Unawahakikishia vipi watu ambao sasa hivi wanakuangalia? Kwa sababu hiyo sekta kuna watu umewagusa hapo, wasanii wengi wanalalamikiwa sana pia.
Mimi ninachoweza kuwaaminisha ni kwamba ukijaribu tu kuingia katika services hiyo utaona ni jinsi gani inaweza kukusaidia, ambapo hiyo audio tuning ni kweli inaweza kukusaidia ile sauti yako kuiweka in a certain form ambayo muziki wako ukawa unaeleweka. Kwa naamini mtu akijaribu kuitumia ataona jinsi gani ilivyo nzuri na itakavyomwezesha katika sekta hiyo.
Nobstudy Intelligence ilianzishwa lini?
Nobstudy Intelligence ilianzishwa mwaka 2023, ambapo hapo ilikuwa na training mbalimbali zilikuwa zimeanza kufanyika. Lakini kama ilivyo mwanzoni, kila kitu kinahitaji mwendelezo au kubadilishwa vitu mbalimbali ili kuongeza ubora wake. Hivyo kufikia mwezi wa pili wa 2024 ndipo amendment ya kwanza ilifanyika ili kuongeza ubora wa model zake ili ziweze kusaidia zaidi au kujibu maswali na kusaidia hizo services nyingine kwa upana zaidi. Kwa amendment hiyo ilifanyika 2024 mwezi wa pili, lakini pia ilikuwa ishaanza kutumika katika nchi mbalimbali kama hivyo India, South Africa, lakini kwa hapa Tanzania sasa ilianza kutumika moja kwa moja mwezi wa 7 tarehe 21 ya 2024, ambapo ndipo ilipata kabisa leseni ya kuweza kutumika.
Kitu cha mwisho ni aina ya tatu. Aina ya tatu ni kutumia spiking neural network au SNN. Zamani walikuwa wanatumia RNN, recurrent neural network. Ile ikaonekana ina baadhi ya madhaifu, kwa hiyo akaja unatumia spiking neural network. Sasa upande wa hapa ilikuwa na jambo moja kwamba hii inasaidia kwa sababu haihitaji kukusanya madata mengi kwa ajili ya kutoa majibu, lakini unakuwa unakusanya data chache na kutengeneza logic nyingi ambapo kila swali ambalo utakuwa unaliuliza inakuwa inafanyaje, inajibu. Tatizo hii ni kwamba swali likiwa gumu sana itabidi utengeneze logic nyingi ili ipate kujibu yale maswali yako. Lakini ndo tukaja na mfumo mwingine unaitwa zero shot spiking ambao ndo inatumiwa na Nobstudy Intelligence. Yeah. Kwa hiyo hiyo neural shot nani zero shot spiking inatumia hiyo spiking neural network ambayo tutaelezea kwenye research paper.
Hii hapo baada ya kuonyesha. Sasa aina ya mwisho ni kutumia API. API kwa kirefu ni Application Programming Interface, ambako kuna baadhi ya key au funguo maalum ambao unautengeneza kwenye hii mifumo mikubwa ambayo imeshatrainiwa, alafu unatumia ule ufunguo bila kutrain chochote, lakini utakuwa unalipia ile nani ile huduma kule kwenye ule mfumo mkubwa ambao umetrainiwa kwa ajili ya wewe kuonekana kuwa umetengeneza kitu ambacho kinafanana na kile. Kwa hiyo wakati unauliza swali, swali ambalo unauliza linajibiwa na mfumo ule mwingine, lakini sio mfumo wako. Kwa mfano, kama ningetumia API za ChatGPT, mtu akiuliza swali kwenye mfumo ambao nimeutengeneza mimi, majibu atakuwa anatolewa na ChatGPT na sio mfumo wangu.
Mbele yako kuna mlango mdogo uliofunguliwa pembeni ya kabati. Tafadhali kuwa mwangalifu usijongee kasi ili usigongane nao. Hakikisha unatembea umbali wa kutosha ili kuepuka kuumia.
Hivi dada yangu, kuna mtu ameniambia hapa kwamba profession yako ni udaktari.
Ni kweli mimi sio bado daktari, lakini nipo nasoma. Bado nipo nasoma.
Unasoma wapi? Bana, inabidi nipige pia story na Noeli aweze kutuelezea vitu vingine kuhusiana na hii artificial intelligence. Noeli, karibu sana ndugu yangu. Mwenzio ili aweze kuendelea kukupa huduma ambazo ulikuwa unazipata kwenye hizi AI zingine, hapa zipo na kwa ukubwa zaidi. Bana Noeli, ni kitu gani ambacho pengine ungependa kuambia Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi?
Ningependa kuambia Watanzania kuwa innovation au ugunduzi hautegemei ukubwa wa nchi, ila unategemea vipaji. Kwa hiyo serikali ipate kutambua vipaji vya upande wa vijana na ipate kuwekeza kwenye vipaji vyao kwa ajili ya maendeleo ya nchi kwa ujumla na maendeleo ya mtu binafsi, bila kujali kuwa ni mtu anatoka wapi na yuko katika stage gani ya kimaisha, kwa sababu haijalishi ni mzee, kijana au mtoto, yeyote yule anaweza kufanya jambo kubwa kuliko mwingine. Asante sana.
Okay, tupo kwenye mwaka wa uchaguzi. Kitu cha mwisho kabisa kumalizia, unadhani labda AI hasa huu mwaka wa uchaguzi kwa maana ya Noble Study Intelligence inaweza ikatatua changamoto gani kwa haraka haraka?
Upande wa uchaguzi, kwanza upande wa Nobstudy inakuwa sana inaheshimu upande wa viongozi wake. Kwa mfano hapo ukiuliza udhaifu wa kiongozi yote wa hapa nchini, itakwambia siwezi kukusaidia swali hilo.
Oh.
Itakataa. Kwa inaheshimu viongozi. Yeah, lakini pia inaweza katoa prediction kwa sababu kuna vipengele vingi kwenye Nobstudy. Kuna kipengele cha prediction katika mambo ya upigaji wa kura. Kwa mfano kama nchi zinaenda kama Marekani, wanapiga kura kutumia mifumo hiyo. Kwa hiyo ingekuwa hata Tanzania imeunganishwa na mifumo moja kwa moja, Nobstudy ingekuwa na uwezo wa kufanyaje, wa kutabiri kuwa itakuwa hivi, itakuwa hivi. Lakini kwa upande wa kutatua changamoto ambazo zinaweza zikawepo, inaweza tu kutoa ushauri kwa mambo mbalimbali kuhusiana na uchaguzi, jinsi, kwa sababu inaweza kutoa mpaka hotuba. Kwa hiyo inaweza ikampa hata ushauri yule anayegombea urais kwamba kama unataka kuwashawishi nani uraia wako, sema hivi. Kwa hata sasa hivi hapo kaambia, mimi hapa nagombea urais, hem nipe hotuba ya kuambia wananchi wangu wanikubali. Inakutolea hotuba nzima ambayo ina ushawishi sana.
Hem, tujaribu tuone mzee. Bwana, nataka tupate hotuba kutoka kwenye Noble Study Intelligence kwa ajili ya mgombea urais aweze kuongea na wananchi wake namna gani ambavyo inaweza ikatupa hotuba.
Ndugu wananchi, napenda kuchukua nafasi hii kuwaalika kushiriki katika safari ya matumaini na mabadiliko kwa taifa letu. Mimi, jina lako, ninasimama mbele yenu leo nikiwa na dhamira safi ya kuleta maendeleo na ustawi kwa Watanzania wote. Katika zama za changamoto na fursa, nahitaji msaada wenu ili kutimiza ndoto ya taifa lenye mustakabali mzuri kwa vizazi vijavyo. Uongozi wangu utazingatia mambo yafuatayo. Moja, elimu kwa wote. Ninaamini katika umuhimu wa elimu bora na nafuu kwa kila mtoto wa Kitanzania. Tutahakikisha kwamba shule zetu zimeundwa vizuri na walimu wanapatiwa mafunzo bora ili kuandaa wataalamu wa baadaye. Mbili, afya bora. Tutaboresha huduma za afya kwa kuhakikisha zahanati na hospitali zinapatiwa vifaa vya kisasa na wahudumu wa afya wanapewa motisha ya kufanya kazi zao kwa uadilifu na bidii.
Tatu, ajira na ujasiriamali. Nitahamasisha ujasiriamali na kuanzisha fursa mpya za ajira haswa kwa vijana. Tukishirikiana, tutajenga mazingira yanayoruhusu biashara ndogo na za kati kukua na kutanuka. Nne, utawala bora na uwajibikaji. Ninaahidi kuimarisha utawala bora, kupambana na rushwa na kuhakikisha kuwa fedha za umma zinatumika kwa faida ya wote. Tano, huduma za maji na nishati. Kwa pamoja tutahakikisha kuwa huduma za maji safi na umeme zinapatikana kwa kila kaya ili kuinua kiwango cha maisha. Nawaahidi kuwa serikali yangu itakuwa sikivu kwa matakwa yenu. Nia yangu ni kuunganisha nguvu zetu katika kujenga jamii yenye usawa na haki. Ninawaomba mpate kuniamini na kunichagua kuwa rais wenu ili tusonge mbele kwa pamoja kwa ustawi wa taifa letu. Asanteni kwa kunisikiliza. Naomba kura zenu kwa tarehe ya uchaguzi ili tuweze kufanikisha malengo yetu kwa pamoja katika safari hii ya mabadiliko. God bless Tanzania.
Bana, kura tunayo hatuna hapo? Umeweza kusikiliza vizuri kabisa namna ambavyo hii AI imeweza kutoa hotuba nzuri kabisa. Kwa hiyo ni mambo mengi sana actually, Noble Study Intelligence AI ya Kitanzania kabisa ambavyo inaweza kutoa na ikakusaidia kwenye mambo yako, si ndio? Bana Noel, tumepiga stories nyingi sana. Nadhani pengine kuna kitu ambacho umekisahau na unadhani ni kina umuhimu mkubwa sana.
Ya, labda kitu cha mwisho ni kwamba upande wa nchi, nikiangalia mfano wa Marekani, ndio nchi pekee ambayo imewekeza kwa kiwango kikubwa sana kwenye mifumo ya AI na ndio nchi pekee ambayo imeweza kuwa na uchumi mkubwa sana duniani. China pia imeweka asilimia nyingi ikifuatiwa na nani, yani USA inafuatiwa na China, ambayo China nayo tukiangalia pia upande wa uchumi pia iko juu sana. Kwa tukiangalia mifano hiyo miwili ni kwamba kumbe katika uwekezaji wa nchi kwenye teknolojia kinaleta manufaa makubwa, kama nilivyopiga yale mahesabu ya mwanzoni ya jinsi ya kuifanya nchi zingine zilipie mifumo ya teknolojia hapa nchini na kuwezesha nchi kukua kwa haraka kwa kupata mapato ya hali ya juu ukilinganisha na kutegemea kwenye mifumo ya mazao na biashara za ndani peke yake. Kwa hiyo mimi naiomba nchi kama inawezekana ipate kupata kuwekeza kwenye teknolojia, aidha kama kuna uwezekano wa kuanzisha mambo ya utafiti, kutengeneza AI nyingine, au kama ni kuwekeza kwenye hii moja kwa moja ambayo imeshatengenezwa na inafanya kazi tayari, basi inakuwa ni bora zaidi kwa ajili ya kuendelea kuifanya nchi yetu kukua kiuchumi. Asante.
Bana, asante sana kwa ambaye ulikuwa unatufuatilia na kututazama, lakini natamani pia kupata maneno machache kutoka kwa Yvonne, kama Yvonne naye aweze kutuambia maneno machache kuhusiana na namna ambavyo hii AI imefanya kazi, lakini kama kuna kitu ambacho pengine alikuwa amekisahau, basi ni nafasi ya yeye kuweza kutuelezea ama kuweza kuzungumzia wakati tunaelekea mwisho mwisho kabisa wa hii interview yetu ambayo tumeifanya sasa hivi, au vipi bwana? Kama ambavyo mimi nimekwambia, mimi naitwa Gadizo, lakini nyuma ya kamera yupo mtu mzima Mtengwa. Bana, noma sana.
Kwanza kabisa nina vitu viwili kwa serikali yangu ya Tanzania. Napenda kuiomba serikali yetu iweze kuwaunga mkono sana vijana ambao wana vitu mbalimbali wanatamani kuvitoa, lakini wanakosa mtu wa kuwa support, iwe ni financially. Mwingine hahitaji pesa, ila anahitaji tu at least mawazo ya mtu fulani. Kwa hiyo nadhani kukiwa na ule kama kuna direct contact fulani kati ya viongozi na watu wao, inaweza ikawa na urahisi zaidi kumsaidia kijana huyo mwenye kitu fulani anatamani kukifikisha kwa jamii yake, inaweza kumsaidia. Ila wito wangu kwa vijana wenzangu ni kwamba naendelea kuwaasa tu waweze kupenda kujaribu mambo mbalimbali na wasiwe na vitu vyovyote ambavyo vinawakatisha tamaa njiani. Just believe in yourself, na naamini kwamba siku zinavyozidi kwenda kila kitu kitazidi kukua vizuri. Ila pia usiogope kujihusisha na mtu ambaye unaona kama amekuzidi kitu fulani, labda ni uwezo fulani. Unajua watu ambao amekuzidi kitu fulani kuliko kuwa na nini ile kama ni kama jealous. Sisi mwingine sio wivu, lakini anaogopa tu kumface. Umeona? Naona kama watu inabidi uwe na ile uwezo wa ku interact na watu no matter this. Mtu unamuonaje, Mnaweza mkatengeneza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.